Baada ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa kutembelea mkoa wa Ruvuma na kukagua ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya barabara na kuagiza mkandarasi ambaye anajenga barabara ya Kitaili Tui afanyiwe uchunguzi na ikiwezekana barabara hiyo apewe mkandarasi mwingine baada ya utekelezaji wake kusuasua. Hali hiyo imesababisha kushindwa kuendelea kwa mradi mwingine wa barabara Likurufusi Mkenda ambao unatekelezwa na mkandarasi huyo huyo. Akitoa maelezo ya utekelezaji wa barabara hiyo ya Likurufusi Mkenda kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas, meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma Engineer Swalehe Juma amesema utekelezaji wa barabara hiyo umesimama kutokana na mkandarasi ambaye amepewa barabara hiyo ni yule anayejenga barabara ya Kitaili Tui, ambao baada ya waziri wa ujenzi kutembelea mkoa wa Ruvuma aliagiza mkandarasi huyo achunguzwe na ikiwezekana barabara hiyo apewe mkandarasi mwingine baada ya utekelezaji wake kusuasua.
Utekelezaji umekwama kwa sababu ya agizo, kwa sababu kile kipande cha kule ilitangazwa, kile cha kutoka Rwanda kwenda Ndumbi ilitangazwa pamoja na kazi hii. Kule wenzetu wamesha saini mkataba na muda wote mkandarasi atakuja site. Mkataba umeshasainiwa, sasa anatafuta zile bondi za advance, apewe advance payment yaanze kazi. Lakini kwetu hapa serikali ilishatoa kibali kama ilivyokuwa kule ya kusaini ili tuendelee. Lakini hili agizo la Mheshimiwa Waziri ndio tunalifanyia kazi. Tukiona kwamba tunaweza kuachana naye basi tutaachana naye tuende kwenye second. Ikishindikana basi tutakaa chini na waziri tumueleze kwamba imeshindikana, tutafute namna bora tusiingie kwenye matatizo ya kimkataba.
Kanali Ahmed Abbas ambaye ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma amemtaka meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma kufuatilia kwa haraka mawasiliano na utaratibu uliobakia ili ujenzi wa barabara hiyo uanze mara moja.
Nimepata mashaka kidogo kwamba barabara hii na ile ya kule Rwanda kuelekea Ntumbi imesainiwa au imetangazwa siku moja, lakini huku ikaonekana mkandarasi hana uwezo. Napata mashaka kwamba pengine tutaendelea kuwa tunasubiri project hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kuombe uendelee kuwasiliana na wizara ili kuona umuhimu wa barabara hii na kuharakisha kazi ya ufunguaji wa barabara hii ili sasa wananchi wetu waanze kuitumia kwa mafanikio. Kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais wakati anafanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa alisisitiza pale kwamba tufungue nchi kiuchumi na mikoa ya pembezoni hii basi ijitahidi kuhakikisha jambo hilo inalisimamia pamoja na kukuza ujirani mwema. Kwa hiyo ujirani unaweza ukakuzwa ikiwa barabara yetu ni accessible day and night. Kwa hiyo nitoe rai muisimamie vizuri, lakini wakati tunasubiri utekelezaji, basi maintenance ya kawaida iendelee ili watu wasikwame.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Ruvuma.